Imetoka, upepo umeyumba.
Vice versa.
Hivi Infantino na Ceferin wana battle kweli?
Infantino na Ceferin wana battle.
Okay, sawa, endelea na
Infantino na Ceferin wana wana
Kwa nini umuulize hivyo?
Tuendelee na mada baba.
Rais wa UEFA na rais wa FIFA wana mambo yao.
Hazihivi.
Na UEFA ndio watu ambao pia wanampinga Infantino.
Okay.
Kwa sababu kwa sababu ya mambo ya kipesa.
Ya Super Cup.
Kwa hiyo Ballon d'Or imetoka, tunasubiri FIFA the Best. Sasa mshindi wa FIFA the Best na Ballon d'Or watafanana? Ni mtihani mwingine ambao tutakwenda kukutana nao. Bwana, tuzo imetoka.
Yes.
Lakini story ni Rodri kuchukua tuzo. Kuna upande umekubali na kuna upande unagoma. Wanasema Vini alistahili. Je, Rodri alistahili kushinda tuzo hii? Elbo.
Oh, criteria ziliwekwa wazi. Binafsi nikianza na criteria ambazo zinakuwa zimetumwa kama vigezo na masharti kwa wale wanaostahili kupiga kura, ambao miongoni mwao ni waandishi wa habari kutoka mataifa 100 ambayo yapo kwenye top 100, kwenye rank za FIFA wanatumiwa.
Rank za FIFA
Ni kuu zipo tatu, kwa maana ya kuangalia performance ya mchezaji ndani ya klabu yake kwa msimu husika au kwa mwaka husika, lakini performance ya huyo mchezaji kwenye kipindi husika, kwa maana kama ni mwaka ama msimu. Lakini ya mwisho criteria kuu ni fair play ndani na nje ya uwanja.
Kigezo cha kwanza, individual performance, decisive and impressive character. Ya pili, team performance and achievement. Ya tatu ni class and fair play.
Yes. No, kwa hiyo
Class
and fair play.
Yes.
Fair play imehusika humu.
Yeah. Kwa ni jambo ambalo ukiangalia criteria ya kwanza, performance ndani ya club, Rodri na Man City yake fantastic. Licha kwamba wakuchukua ubingwa wa Ulaya, lakini ndani ya ligi kuu ya England na michuano mingine ambao walishiriki was a top man ndani ya kikosi chake.
Rodri alicheza michezo 63 mashindano yote msimu uliopita.
Yes, ilikuwa mpaka kila mechi ikichezwa unawaza Rodri hajawahi kupoteza mchezo. Yaani story inaanza kwamba Rodri hajawahi kupoteza mchezo akiwepo.
Na Elbo kwenye takwimu hiyo, kwenye michezo 63 aliyecheza Rodri akiwepo uwanjani kapoteza mchezo mmoja tu, mchezo wa fainali dhidi ya Manchester wa fainali ya FA, ndio mchezo ambao aliupoteza
FA.
Alipoteza.
akiwepo uwanjani.
Uwanjani. Kwa hiyo ya pili nayo bado unamkaunti kama top man ndani ya national team. Popote alipogusa Rodri alikuwa fantastic.
Alikuwa mchezaji bora wa Euro.
Wa Euro, yes. Na performance yake, unajua kuna ule uchezaji bora sometimes watu unawachukua siku ya finali, lakini ule mwendelezo wake, namna ambavyo Spain tunaifahamu ina udhaifu wa eneo la backline, namna ile shughuli anayoifanya, afu anafanya link up dhidi ya vitoto vilivyokuwa vimemzunguka. Kila mmoja alikuwa na performance yake, lakini ule ukubwa aliokuwa anauleta kwenye kile kikosi, unaweza ukasema yeye ndo alibeba mzigo kwa kiasi kikubwa, which is washindani wake wawili, mmoja alimfunga fainali ambaye ni Jude Bellingham, alishika namba 3, lakini kwenye Copa America Vini Jr hakuwa na performance nzuri hata timu yake ya taifa. Ya fair play ukiongea sana yenyewe iko wazi.
Fair play Vini hatoboi.
Kwenye fair play tukiwa wa kweli,
Tukiongea ukweli, yeah.
Ndio maana niliuliza mwisho hapo.
Vini inamweka pembeni, Inamexclude.
Pembeni sana.
Kwa hiyo yanabaki sasa kwa wapiga kura kutumia hizo criteria na kuchanganya na mapenzi yao na weledi wao, wakaja na kura nyingi kwa Rodri.
Elbo, Kama tunaamini kwamba tuzo ni za kupiga kura, mshindi anapatikana kwa kupigiwa kura.
Yes.
Kura.
Na sijajua kama UEFA wataposti wapiga kura na akapigiwa nani, kwa sababu FIFA huwa wanaposti kwamba wapiga kura hawa hapa
Huwa wanaposti.
idadi hapa.
na tunaona kila mtu kampigia nani, lakini bado dunia imekuwa inaamini kwamba kuna upendeleo huyu anapewa, lakini ni eneo la kupiga kura hata za FIFA ni kura ambazo huwa zinapigwa mara zote, lakini bado watu wanaamini ni issue ya mchongo.
Kampigia.
Kama ni jambo la kupiga kura, Real Madrid walikuwa sahihi kususia hizi tuzo?
Kwangu mimi kususia hapana. Kwa kususia ni hapana. Kwa nini? Ni jambo ambalo ni la kushindania. Jambo la kushindania, kwa nini ujipe mamlaka wewe kushinda?
Kwamba wewe ndio mwenye haki.
Kwa sifa ipi namba moja ya wewe kushinda?
Ulistahili kushinda.
Utasema mchezaji wangu alishinda Champions League, sawa. Je, ndio michuano pekee ambayo alishiriki? Ulikusanya alama ngapi kwenye ligi? Mshindani wako ulikuwaje? Angalia battle ya Man City na Arsenal mpaka wanakwenda kuchukua ligi. Rodri ali-influence kwa kiasi. Kwa hiyo ukiangalia kama expert, kuna makosa Real Madrid kususia. Ki feelings Kama taasisi ambayo inafanya biashara, kuna namna walikuwa wana mpango wa kuraise biashara na awareness kwenye brand ya Real Madrid. Uwepo wao na ni wakubwa na hilo liko wazi. Kuwepo kwenye tuzo wao ni faida kwa tuzo. Mchezaji wao kushinda inarudi kuwa faida kwao kama taasisi, ku raise awareness ya brand, lakini pia kuendelea kutengeneza records. Kwa hivi sasa nadhani Real Madrid iko nyuma ya Barcelona kwenye idadi ya Ballon d'Or. Ni jambo liko personal sana kwa Real Madrid kususia, lakini ukileta huku general si jambo sawa, kwa sababu ni issue ya kushindania.
Na wao ulistahili.
Kujipa mamlaka wewe ya kushinda kabla ya kutangazwa matokeo ni changamoto kwa taasisi ya Real Madrid. Ya kibiashara na waelewa, kwa sababu uwepo wao kwenye tuzo ni mkubwa. Kutoshinda ni wao kufedheheka as a taasisi. Kwa hiyo kuna namna imewarejesha kwenye kuzungumziwa na kuwapa mamlaka wao ni wakubwa kuliko ambavyo wangehudhuria na kushindwa pale pale, brand yao kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka una wachezaji wawili top 3 walikuwa top performer kwenye klabu yako na ndani ya La Liga, Jude pamoja na Vini wako top 3, Dani Carvajal wanne.
Hivi Dani ni wanne.
Wote wamekosa. Amekuja kuwa Rodri ambaye anatoka England kwenye ligi kuu ya England. Kwa hiyo wao kibiashara ilikuwa na athari kubwa mno brand yao kuipeleka pale, alafu ikatangazwa brand nyingine kama mshindi.
Lakini Elbo.
Na hata kwenye maeneo mengine ukiangalia soka la wanawake, ukiangalia goalkeeper, hakuwa na nafasi ya kutoa mshindi mwingine nje ya hapo.
Lakini Elbo, yani wao ndio timu bora ya mwaka.
Yes.
Kocha bora wao.
Wao kocha bora wametoa.
Yes. Yeah.
Na labda tutazame labda tabia za, inawezekana labda ni Florentino Perez kwa sababu ni mtu ambaye anaamini yeye ni the best. Kwa kumbukumbu zangu, unajua hata Cristiano Ronaldo miaka ambayo alikuwa ashindi, mara nyingi alikuwa hudhurii.
Yeah. Yes. Alikuwa hahudhurii. Yes.
Ndio.
Lakini Messi na pia alikuwa na pia zote ambazo alikuwa
Yes.
Hata kama
anapata mialiko.
Yes.
kashindwa.
Hata kama kashindwa.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ni tabia ya taasisi na aina ya bosi ambaye wanaye, ndio tunakuja sasa kule kwamba inawezekana ni taasisi inaamini kwamba tulistahili kupata
Yani hata fair play taasisi imekosa, ndio maana nikakwambia kipengele cha fair play hata taasisi yenyewe Real Madrid imekosa eneo hilo la fair play, lakini imewanyima haki kubwa ya kuhudhuria ile event.
imekosa.
Ile battle ya Messi na Ronaldo kuhudhuria pale kwenye ile panel, kuna namna wachezaji brand yao inakuwa kubwa, kuingia top 3 ukawepo pale, kuna zile picha zinapigwa, wadhamini wao kama Adidas kwa mchezaji binafsi sasa kuna namna inaongeza thamani kwa wachezaji, lakini kutokuwepo ni kama umekuwa msimamo wa wachezaji licha ya kwamba unaweza yes yani ongea ni msimamo wa wachezaji pamoja na taasisi, which is kibiashara ki ni taasisi kubwa ya Madrid, huwezi kuiongelea sana kwenye ngo hiyo, lakini kuna namna si nzuri kwa wao kuwa binafsi kiasi hicho kwenye jambo ambalo linakutanisha familia ya football.
Wameshambulia mitandaoni wao jana. Wameshambulia sana wachezaji wa Madrid.